Ni Amir Harun aliyeko mkoani Iringa. Safari hii alikuja na Amiri Shamte, Sheikh Shamte, amekuja na Sheikh Hamisi ambaye ni mwalimu wake na Amiri Harun kutoka Iringa. Tunashukuru kwa mada ya subira. Subira kama nilivyowaambia, ukisikia subira unaona kitu chepesi. Mungu asingetoa kauli ya kusema inna Allaha maa sabirin, akaweka herufi taukidi kabisa, hakika ya Mwenyezi Mungu pamoja na nani? Na wenye kusubiri. Sio kitu chepesi, ya kukute alafu usubiri, hapo ndio unaiona subira. Yaani ya kupate alafu fanya nini? Usubiri. Ule kwetu Kilimanjaro unakimbia haraka kwenye yale mafuvu ya wazee, unamwaga pombe na maziwa, unasema jamani. Alafu angalia tulivyo wajinga kule, unasema Mungu juu, mizimu chini. Ndio tunavyoomba, sio mimi lakini. Ruakagu ngoma mbaye, Mungu juu, mizimu chini. Sasa tayari umeshajua Mungu yupo, lakini unasema na mizimu wapi? Chini. Kwa hiyo ndugu zangu, insha Allah Rahman Rahim, tuyafanyie kazi haya. Tukiondoka tuwe ni kusubiri katika mitihani, katika mambo mbalimbali. Asiye na hili ana lile. Ndio maana tunakumbushana tukiwa katika mikao kama hii tusahau kuomba dua na kuombeana dua vile vile. Huku ndani kuna wacha Mungu ambao Mwenyezi Mungu anajua wao. Ukisema jambo lako linaweza likafanya nini? Likapita hapo hapo. Kwa hiyo nadhani aliniomba rafiki yangu, maana tulipenda hii mada iishie hapa, watu wapumzika kidogo, lakini rafiki yangu anashidi akaniambia na nashidi kidogo ya kuhusiana na subira ili kutia chachandu na kachumbar katika mawaidha haya. Mnasemaje? Tuko tayari inshallah? Inshallah. Maana huyu jamaa anajua kuisokota sauti, sijui nimrithishe ile na kina mama pia semeni, labda anaiweza huyu. Tusalie Bwana Mtume. La ilaha illa Allah. Allahu la ilaha illa Allah. Allahu la ilaha illa Allah. Allahu la ilaha illa Allah. Allah, wapiga picha semeni we. Waislamu wote tuseme Allahu la ilaha illa Allah. Allah, sharikia yote iseme Allah, Iringa waliko semeni Allahu la ilaha illa Allah. Allahu la ilaha illa Allah. La ilaha illa. Raha usio raha. Nadhani huyu ndiye Sheikh Hamisi aliyemfundisha Amiri Haruna. Watukufu wa Islamu, sasa hivi nimwombe ndugu yangu Wanashidu kwa dakika chache, alafu tupate muda wa pumziko kidogo kunyosha nyosha na kuandaa magharibi. Lakini baada ya magharibi, ratiba niliyopewa ni kwamba ataongea Shekhe.